Maneno yalitokea kwamba wewe una date na Mimi Mars baada ya zamani, yes, lakini baada ya hapo tukaona kama kimya ukaribu wa Lunya na Mimi Mars Ilisababishwa na maneno ambayo yalikuwa yanazungumzwa, which is hatujui kama ni ya kweli au ya uongo.
Zamani sana. Yeah. Amna. Amna Mimi Mars alipata mpenzi. Unajua ukishakuwa na rafiki yako, mimi yule alikuwa rafiki yangu tu. Lakini alipokuja kupata mpenzi
Ambaye ni nani?
ambaye ni okay, yeah. Alipokuja kupata mpenzi, unajua mapenzi yakawa mengi kuliko urafiki ukapotea, umeona?
Ambaye ni nani?
Ghafla tu vitu vikaanza kupungua, mpenzi wake akawa anamwandikia nyimbo, kwa hiyo tukawa tena hatuwezi kuonana, umeona?
Sasa hivi kaachana na huyo mpenzi wake vipi?
Amenitafuta, amenitafuta.
Kwa mtafanya kazi tena.
Yeah, of course, yeah. Lakini so unajua mpenzi wake pia alikuwa naye pia mimi alikuwa ni mshikaji wangu. Na mimi na ni mshikaji wangu. Unajua wale wote walikuwa washikaji wangu. Mimi Mars alikuwa rafiki yangu sana na Marioo alikuwa mshikaji wangu sana. Ila walipokutana kuwa wapenzi kidogo ya distance ikaanza kutokea tokea nini.
Poa.
Mimi Mars tena aje studio anicheki tena Walunya niandikie, nasikia tu no, kwa sababu mimi mwenyewe pia unajua nilishaanza tena kufanya, nikawa na kazi nyingi, kwa hiyo tulikuwa tunasaidiana.
Ulikuwa unaumia?
Marioo naye alikuwa anafanya kazi hizo na nini, kwa hiyo yeah, all in all, yeah, unajua we family bado ni mshikaji wangu, tunaongea kila siku, hatujawahi kuacha kuongea, tunawasiliana almost every day mimi na Mimi Mars.
Vipi hujaangalia nafasi ya wewe kukava nafasi ya Marioo kwa Mimi Mars?
Sasa kwa nini nikaa vingi? Kwa hivyo ningeshakaa kabla hata Marioo.
Sasa hivi si unaona kumbe inawezekana kutoka kwenye urafiki kuja kwenye
Sasa kwa nini iwezekane? Unaona, mimi rafiki yangu Marioo leo hii nitoke nikatembee na Mimi Mars, alikuwa rafiki yangu, ametembea na rafiki yangu, haikai vizuri, haikai vizuri kwa upande wangu, yeah.
sasa ex wake. Okay.
Rayvanny tumeona wame break up na Paula, Marioo kakaa.
Yeah, imekaa vizuri kwa upande wake, mimi haijakaa vizuri kwa upande wangu.